Has billion, billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Yeah, of course naona matatizo yanazidi kuwa makubwa zaidi kwa social media platform. E bwana, mwana HBTV inakuwaje? Kwanza naomba nikusalimu, then twende na issue ambayo inatuweka leo hapa live kupitia HBTV ni kwamba ugomvi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii umejitokeza siku ya leo ambao unamhusisha Dogo Janja, msanii ambaye anatamba na nyimbo zaidi ya Imani ambayo imekuwa ikishika nafasi ya kwanza kwa siku zaidi ya 4 kupitia mitandao mingi ya kijamii zaidi. Unaweza kumcheki kupitia Instagram account yake @DogoJanjaTZ. Unaweza kukutana pia na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kati yake yeye pamoja na Billnass. Matusi yamekuwa ni mengi makubwa ya kuvuana nguo, jambo ambalo limeweza kufikia hatua ya kufanya hawa watu kuwa maadui kupitia mitandao ya kijamii. Sijajua kwenye maisha yao ya kawaida live wanaishije, lakini uhalisia ni kwamba hawaelewani sasa hivi kutokana na kile ambacho kinaendelea. Cha kwanza, Dogo Janja anampiga sana, of course anamkandia sana Billnass kutokana na mahusiano yake yaliyopita akiwa pamoja na Nandy, na pia mbaya zaidi ni Billnass mwenyewe kuweza kumtukana ama kukandia kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Dogo Janja kuhusiana na msichana ambaye ni mama wa mtoto mzuri na kijana mkubwa zaidi kwa sasa hivi, ambaye pia ndo mke halali kabisa wa Dogo Janja. Story kamili iko namna hii hapa. Dogo Janja ameandika ujumbe ambao umeenda kwa Billnass live kabisa kama sehemu ya kumzomea ama kumkita kihisia zaidi baada ya kuachwa na mlimbwende ama binti ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye ulimwengu wa mziki wa Bongo Flava ama wa kizazi kipya. Na alichokiandika Dogo Janja kupitia ukurasa wake mama kabisa official wa Instagram ameandika namna ifuatayo: ati Dogo Janja TZ, we ndio maana uliachwa na dadangu, una mdomo sana rafiki yangu. Hamna mwanamke ambaye anaweza kakana mwanaume ambaye anachamba kuliko wanawake. Hakika ndio maana dadangu aliweza kukuacha. Tabia zako ambazo unazo hizo ni kama tabia za kike fulani hivi, tabia ambazo kwa kawaida wanakuwa nazo dada zetu tu. Ndio maana kwa busara za dada yangu namzungumzia Nandy Official, the African Princess, aliamua kuachana na wewe kwa sababu hizo. Hebu achana na hizo tabia za kimama, sio tabia nzuri, au sio? Hivyo tu mshikaji wangu. Of course, baada ya Dogo Janja kuweza kuandika maneno kama hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram very official kama sehemu ya comment, Billnass hakubaki nyuma, alienda mpaka kwenye ukurasa huo wa Instagram wa Dogo Janja na kuamua na yeye kukandia ama kuweza kutupia jiwe gizani na kuhakikisha kuwa linamfikia mhusika ambaye sasa HB naweza nikakwambia huyu ni Dogo Janja. Billnass aliweza kumjibu kama sehemu ya kwa reply kile ambacho Dogo Janja alikiandika kwa kuandika maneno yafuatayo: Billnass at Dogo Janja TZ, akawa amemtagi mazima. Bora kuachwa kuliko kuolewa ndugu yangu. Yaani ni bora uachwe kabisa kuliko kukaa na umeolewa na mwanamke ili uweze kucheza na mwanae. Tena wakati ambao ameenda outing. Akawa amemalizia hivyo na kuandika comment ama kuweza kuandika vikatuni hivi vi-emoji vitatu ambavyo vilikuwa vinachekelea huku vikiwa vimeng'ata meno kama sehemu ya kumcheka Dogo Janja. Kama hujanisikia HB House Billion, ngoja nirudie kile ambacho Billnass amekiandika kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Dogo Janja kama sehemu ya kujibu mashambulizi. Billnass amesema kuwa ati Dogo Janja TZ, ni bora kuachwa kuliko kuolewa na mwanamke ndugu yangu. Tena mbaya zaidi kuolewa na mwanamke ili uwe unacheza na mtoto wake, yani uwe unacheza na mwanae, uwe unamlea na kumwogesha Huku akiwa ameenda yeye outing na minjemba yenye nguvu zake kama Mwarabu Fighter. E bwana, hao ni baadhi ya majibizano machache sana ambayo nimeamua nikuletee leo kupitia hapa ndani ya HBTV kama sehemu ya ugomvi wa maneno kati ya Dogo Janja pamoja na Billnass. Hebu niambie, kati hizi jumbe mbili, ipi ambayo inamchokoza mwenzie na ipi ambayo ina nguvu kama tusi kubwa zaidi? Labda ngoja nirudie tena uweze kuielewa vizuri. Iko hivi, Dogo Janja ameandika maneno yafuatayo: We ndiyo maana uliachwa na dada yangu kwa sababu una mdomo sana kama mwanamke. Rafiki yangu, hamna mwanamke anaweza akakaa na mwanaume ambaye anachamba kuliko mwanamke. Wewe ndiyo maana uliachwa na dada kwa sababu una mdomo sana, na hakuna mwanamke ambaye anaweza akakaa na mwanaume ambaye anachamba kuliko mwanamke. Then Billnass naye akaandika ati Dogo Janja TZ, bora kuachwa rafiki yangu kuliko kuolewa na mwanamke, tena mwanamke mwenye mtoto mkubwa tu, ili uweze kukaa ndani na kucheza na mwanaye huku ukifanya kazi zingine kama kumwogesha na kumtawaza, hali ya kuwa yeye ameenda ama ametoka outing na minjemba yenye nguvu kama Mwarabu Fighter. HB has billion, of course, kazi yangu ni moja tu, kusogezea habari na update za umbea zote TZ na nje ya Tanzania, pamoja pia na event, yani update ambazo zimejitokeza zenye nguvu zaidi na busara sana nchini Tanzania. Cha kufanya tu hakikisha unakaa na mimi kila inapoitwa masaa 24 kwa kusubscribe, kisha kwa kubonyeza alama kikengere ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe. HB has billion, that's my name and
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.